Hello everyone, naitwa Amos Mazula na hii ni Amomusic Lab. Karibu tena kwenye darasa letu la leo, na leo tutakwenda kujifunza moja ya topic pana sana na kubwa, inaitwa inner voicings. Kabla ya kuendelea na hayo mengine yote, ni kuombe pia usisahau kusubscribe, kushare na weka comment yako pia hapo kama una mapendekezo ya topics ambayo unatamani tujifunze. So leo tunafanya inner voicings, tutakuwa kwenye key C. Key C. Tutakuwa kwenye key C. So inner voicings ziko za namna nyingi. Kuna hizi za kufuata diatonic, kufuata zile do re mi fa sol ti do, yani namba 1 2 3 4 5 6 7 1, au ziko ambazo unaweza ukawa unazitumia ku approach cycle fifth, kwa mfano 7 6 2 5 4. Leo tutajifunza hii aina ya kwanza ambayo ni ya au so leo tutajifunza hizo. Zenyewe kimsingi ni kwamba ni opening voicings, lakini zinakuwa zina inner voicings. Ukisema inner voicings maana yake ni vile kwamba naweza nika hold huku bass note, huku nika hold melody note, lakini hapa katikati nikaweka kuna vitu nikawa kuna voicings, kuna vitu nikaweka hapa katikati ndio zinaitwa inner voicings. Hivi ninavyoweka humu katikati ya chords hiyo. Hivi ndio vinakuwa vinaitwa inner voicings. Sasa leo tutajifunza simple inner voicings lakini kwa kufuata diatonic. I'm trying to kuona kama ita sound vipi kwenye kwa jinsi ambavyo naweza nikaipindua nikaiweka katika mazingira tofauti tofauti. So over C ya kitu cha kwanza unaweza kufanya ni hicho hapo. Ni C major 7 lakini inakuwa katika opening voicings. Nafikiri nitafundisha darasa pia la kufanya aina za voicings ambayo kuna closed voicings, kuna opening voicings ziko kama aina tatu nne. So ya kwanza nimefanya hivi ambayo inakuwa ni over C major 7. Nimefanya C huku nimeshika E. Alafu kulia nafanya kulia na kushoto kote nafanya hivi kitu. Na i approach 7 kutokea kwenye 6. Naweza nikafanya A B A flat A, au nikafanya A B D flat A. Inakuwa ni over C major 7. Alafu ninaweza nikaenda pia kwenye 2, naweza au kwenye hii 1 pia kuna kitu nitaka kusahau hapa. Kuna inner voicings moja maarufu sana ambayo inafanywa na watu, inafanya hii kitu. Ni inner voicings moja maarufu sana pia, na kuna watu na hopeful kuna watu pia wangetamani kuijua. Au kwa hiyo hapa nilichofanya ni kwamba nimeshika C na huku nimeshika C, ila hapa katikati nimefanya mkono wa kulia nakuja nafanya E F G F D E Ni hicho hicho zote nitakifanya hichi hichi. Kulia nakuwa nafanya G A B A, either option namba moja nitafanya A flat G ambayo itasikika hivi kwa pamoja, G na E, A na F, B na G, A na F, alafu D pamoja na A flat. Au naweza nikafanya option namba mbili, naweza nikafanya alafu F na D. Kwa hiyo kuna option mbili, ya kwanza inafanya hapa, ya pili inafanya so hiyo inakuwa ni over 1. Ziko nyingi, lakini of course nakufundisha zile ambazo ni simple na basics kabisa na ni common, kila mtu anazifahamu, watu wengi wanazifahamu. Kwa hiyo hopeful, na unaweza pia ukawa unafahamu lakini hukuwa umefahamu kwa mtindo huo. So over 2 nafanya, naweza nikafanya au, kwa hiyo nina option mbili hapa, au ya kwanza nimefanya, nimeshika D huku nimeshika F. Hii ni D minor 7, kimsingi ilitakiwa ikae hivi. So tumeiexpand, imekuwa opening voicing, imekaa hivi. Opening voicing maana yake ninaifungua kutoka kwenye kuikusanya sehemu moja, kuiclose hapa sehemu moja, naifungua na open mpaka inakuja kuwa hivi sasa. Sasa naifanyia opening voicing ikiwa hapa hapa. So kinachotokea ni kwamba nina approach hii C sasa kutokea kwenye B flat ambayo inakuwa ni B flat C B B flat, au naweza nikafanya na approach C kutokea kwenye B flat. Sauti inayotengenezwa hapa inakuwa ni, kwa hiyo inakuwa ni, kwa hiyo au over 3 ni the same thing unafanya, au kwa hii ilikuwa ni E minor, E minor ya kawaida, E minor 7, ila imefunguliwa ikawa hivi E minor 7. So kinachotokea ni kwamba nafanya E G hapa, nakuwa nafanya na approach D kutokea kwenye C, afu B C D B C au D C sharp C C. Kwa hiyo nina option mbili, naweza nikafanya au halafu over 4 au ambayo yenyewe nashika F na A hapa, nafanya F na A E E C sharp D au E flat D, so inakuwa hivyo. Over 5, simple like that. Over A ni vitu vile vile vinajirudia, G E F au G F sharp, over B ni vile vile vinajirudia, au over 7 ambao kunakuwa nimeshika D na B, D, I mean B D, unarudi tena kwenye C yako. Kwa leo tutajifunza hicho kitu, labda tukiangalie tu nini application yake. Unaweza ukawa unafanya Msalaba aba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo, nina uzima furaha daima, njoni kafura ini hapo, nina uzima furaha daima, njoni kafurahini hapo. So unaweza ukaiapply kwa namna nyingi kwa kadri Mungu atakavyokupa ufahamu na wewe mwenyewe utakavyofanya bidii ya kunyumbulika na kufanya mazoezi. Naomba niishie hapo kwa leo. Next time pia tutafuatilia kipande kinachofuata. Wewe endelea kufuatilia kipande kinachofuata, pia nitafundisha inner voicings lakini katika mfumo wa kuapproach cycle fifth. Viko vingi, ni topic pana, siwezi kuimaliza. Yaani vitu ambavyo ninakuelekeza hapa ni kama vile ni tunda hii tunamenya tu ganda, yani bado tuko kwenye ganda. Lina mambo, ni topic ambayo ina mavitu complicated mengi sana humo ndani. So we will be learning here. Naomba niishie hapa kwa leo, nikutakia wakati mwema na mazoezi mema na ukuaji. We learning and grow together. Have a nice moment. Cheers.